Nimeona post fulani pale manze, kuna mjamaa wase walipatikana manze, kumbe wamekuwaga wakiuzia wase nyama yenye si ya kuku.
Yeah, nayo vida.
Wakichunguza fiti manze, wanapata nyama ni ya flamingo msee.
Kana ukiangalia ile flamingo design venye imechinjwa inakaa tu kuku.
Mm. Mm.
Sasa wao huwezi jua.
Kweli.
Lakini Kolo mimi nimekuja kurealize vitu vyote nakula hii Kenya walai ni vitu zingine mbaya mbaya sana.
Watu wanakula. Kweli. Mi naona kitu iko ni life ndio imesongesha wasee pale mali inafika, msee anaenda pale hivo Lake Nakuru ama Lake Naivasha, jamaa anaenda kutafuta flamingo. Juu unapata maybe sasa unajua hapa hivi kuna shortage ya makuku msee. We mwisho wako kuona kuku kwa street ilikuwa lini?
Yeah. Siku hizi hata hazitembeangi, hazipiga hata mraundi hivi, haziko.
Kuku haziko. Mm. Na
Ndio nikule kuku. Mimi maze tu mniletee kuku full. Kuja na kichwa yake, mguu yake.
eh, eh.
Ndio nijue nikuwe na evidence.
Mm.
Hii ni kuku nakula.
Mm.
Hiyo story ya kuleta kuku kichwa sijui korongai.
Yeah.
Mwili iko
Mguu iko Bangu, alafu hizo zingine sijui ziko wapi Kibra.
zingine part zingine hata hujui hata venye ziko.
Mm.
Na hiyo story nayo jo, hapo na hapana.
Haidai. Mm.
Hiyo ndio pia na I think ni hiyo pia ndio inachangia watu usikizo na kuungana magonjwa zingine uelewi hata.
Unaona?
Magonjwa ziko weird. Unapata mwingine wa wamegonjeka.
Magonjwa ni strange strange, hata unashindwa ukienda OC doki anakusaidiaje.
Strange, hata unashindwa ni gani hiyo. Uliko.
Mambo imekuwa mingi hapa kwa street.
Yeah.
Unajua hapa hivi nje ndo upate binadamu anakula kitu. Hata ndo upate staple food ya Kenya ni ugali, si ndio?
Ugali.
Ndo upate watu wanakula ugali hapa Kenya. Hiyo ilikuwa tested. Sawa, ilikuwa tested na ikasemekana iko safe kwa binadamu kukula.
Yeah.
Samaki iko safe kwa binadamu kuku.
Kukula.
Anything yenye tunakula hapa kwa dunia lazima ilikuwa tested. Flamingo haijakuwa tested. Yo, what's up guys, ni aje Nicolo hapa hivi Creative Television, nimekuja na show ingine deadly na bado si tunakoga pale hivyo kuwachanua. Unajua hapa hivi kwa street kuna watu wajuagi vitu zinafanyika.
Yeah.
Bila sisi hapa hivi maybe unaweza kuona hata vitu zinakuwa zina happen na sisi tunapelekaga watu na rada.
Yeah, na bado tunaelimisha.
So yeah man. So sijui umeshindaje Kim leo?
Leo nimeshinda poa mtaa, jua tu ndo inawaka mingi hapa.
Jua nayo inawaka, lakini mi prefer by the time ya jua juu at least unajua time ya jua ikiwaka unaweza fanya 1 2 3, lakini unajua mvua ikinyesha msee, inakuwaga noma, lazima ujifiche. Na ukijificha unajua shughuli zinakuwaga zimesimama.
Lakini mimi sinaona tu time zote tu lazima uhangaike. Jua ona venye jua inawaka wewe. Time ya mvua pia unasikia lazima watu wali kama hii ya nini naleta mafuriko nini vitu kama hizo.
Mm. Mm.
So mi naona both sides lazima tu mtu ateseke.
Mm. Lakini juu mvua ina affectigi place big.
Yeah, mvua na ina expect ni.
Si ndio? Ina affectigi place big juu hata sasa mvua ingekuwa inanyesha tungepiga show.
Yeah.
Si ndio?
Hiyo na ni kweli.
Yeah man. So unasemaje mjamaa?
By the way, Kolo, kuna umesikia hii story, kuna mother fulani.
Mm.
Eh? Mother aliandika kwa kitabu ya mtoto wake.
Oh, ile tulikuwa tunaona jana.
Ameandika kwa homework ya kitabu ya homework ya mtoto wake ati walimu kila mtu afanye kazi, kila mtu afanye kazi yake.
Mm. Niliona hiyo clip hiyo nini hiyo post. Unajua hapa nje watu ni watofauti. Na ndio maana Mungu pia aliwekaga hizi vidole hazifanani. Unacheki?
Yeah.
Kuna wale walisoma fiti na kuna wale hawakusoma fiti, walikuwa masilulana.
Yeah.
So unapata mwalimu ampeana homework ndio hatukatai. Lakini mzazi mwenye anapelekewa hizi homework afundishe mtoto labda hatajui. Alafu pia ukiangalia sasa system ya education pia imebadilishwa, unacheki.
Imechange, yeah.
Kuna ile time yenye wazazi wetu walisoma ilikuwa ni system ingine. Sasa CBC imekam. Unapata mwalimu amepeana homework, mzazi analeta homework kwa blank.
Saa hizo pia ametoka kazi amechoka, stress huko job, tena wewe unamletea homework ni ngumu.
Unaona? Mm. Mm. Alafu jue ni na ndio jue hizo vitu sahii watu wanafundishwa ni hard.
Na anadai afanye shughuli zake 1 2 hapo.
Wazazi wetu labda wajui juu unapata kitambo choices za hizi questions za watoi za shule ulikuwa unapata ziko na Choices.
Eh, ziko na
Lakini sasa ni die hard msee, ka ujue ujui. Hakuna kugeza.
Lazima ufanye workout.
Ndio maana unapata mzazi pale hivyo manzee amejangori anaambia tu walimu, nyi fanyeni kazi yenu, kila mtu afanye kazi yake.
Kila mtu afanye kazi yangu. Kazi yangu, mi kazi yangu ni kutafuta pesa, lipe school fees.
Eh. Eh.
Wewe fundisha mtoto, mambo na homework kuniletea homework. Hiyo achana nayo.
Eh.
Lakini iko tu sawa by the way. Huo alisema tu kweli.
True.
Yeah.
True that. Yeah man, so leo tuko na topic fulani manzee ya kufundisha wasee. Kuna vitu watu wajuagi lakini huwa zina happen. Nimeona post fulani pale manze, kuna mjama wasee walipatikana manze, kumbe wamekuwaga wakiuzia wasee nyama yenye si ya kuku.
Yeah, niliona hiyo vida.
Wakichunguza fiti manze, wanapata nyama ni ya flamingo msee.
Yeah, niliona hiyo vida, hiyo clip ilikuwa ni jana.
Ilikuwa jana.
Ilikuwa jana. Manze jo, Kolo.
Lakini nimekuja kunotice kumbe flamingo wasee wanaweza kula kama wajui. I think maybe nyama yake.
Yeah, inafana tu na kuku yani.
But sasa inakuwaje?
Ukiangalia nyama yake,
Inakuwaje hakuna taste ya kuku na ya flamingo kwani zinafanana?
taste nayo I think ni different. Taste nayo I think, yeah, najua ni different, lakini wewe unajua umeletewa kuku hapo.
Mentality.
Kuku wewe unajua venye kuku inakaa, na ukiangalia ile flamingo design venye imechinjwa inakaa tu kuku.
Mm. Mm.
Sasa wewe huwezi jua.
Kweli.
Sasa itabidi aje wewe ununue uende tu mtaa. Huwezi jua kama ni flamingo.
Lakini ni idea mbaya. Idea mbaya. Wewe kama unauza flamingo, ambia tu hapa, andika tu pale juu. Flamingo meat ama tunasema
Alafu wa customer tutatoroka. Watakula.
siku wenye watakuja lazima. Si mimi naonaga pale hivyo town ukienda Jamia Mosque, hiyo area wanakoga maandika nyama ya nini ngamia. Nyama ya ngamia na wase wanaingiaga wananunua.
Wanakula.
Si hata maziwa ngamia huwa watu wanakunywa.
Hako na roho. Maziwa nayo iko sawa, maziwa nayo tukunywa maziwa.
Sasa ukikunywa maziwa itakuwaje nyama huwezi kula? So huyu jamaa come to through kwa street waambie watu ni aje, si tunauzaga nyama ya flamingo.
Yeah. Lakini
Kama watu wanaamua kushift from kwa kuku waende kwa flamingo ni sawa, nyama ni same, alafu ile pia price ikue down.
Lakini Kolo mimi nimekuja kurealize vitu vyote nakula hii Kenya walai. Ni vitu zingine mbaya mbaya sana.
Watu wanakula. Kweli.
Ka juzi niliona ya Geoffrey Mosiria akiwa nini? Ilikuwa sijui
Oh, yule alikuwa anatembea kwa street au.
yeah. Niliona hapo clip yake kwa hapo yenye watu wanauza nini? Huyu mother alikuwa anauza samaki hivi. Niliona hiyo video like ukiangalia tu hiyo surrounding tu mazingira hapo penye tu hiyo wanauzia hiyo samaki. Pale ni chafu Kolo.
Chafu sana.
Alafu unapata venye wana sewage imepita hapo sijui nini.
Mm. Mm.
Wajui kuosha hiyo samaki tena vizuri.
Mm.
Storage yao pia ukiangalia penye wanazi
Mm.
hakuna, ni chafu, hawaoshi.
Kweli. Mm.
So mi naona hizi vitu yenye watu wanakula lazima uchunguze Kolo.
Mm, kweli.
Ujue ni nini unakula.
Mm.
Ukuwe na idea.
Unajua Kim, kitu moja watu walikujaga kusahau ni hygiene.
Yeah.
Especially kawe ni mtu unauza food,
Yeah.
unafai kuwa msafi 100%. Sababu utaniambia jamaa vile umesema tu hapo hivyo. Hata mimi niliona clip by the way ilikuwa disappointing sana juu unapata madam akona base ya fish pale hivyo.
Sana.
Fish zinaletwa tukatai. But fish vile wana prepare fish ile base manze ni chafu design. Hata ukiangalia chini inakaa ni matope, inakaa base mang'ombe zula, nguruwe ndio inakuwaga mali chafu sana. So ukicompare base nguruwe na lalaga na place yenye ule madam alikuwa na prepare fish, manze hakuna tofauti.
Chafu sana. Hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Yeah.
Alafu niambie huyu madam, nilikuwa nasikia Msiri anamuuliza, kwani hapa amfagiagi, amuoshagi, ammop? Anaambia Msiria ati hapa after kazi huwa tunafanya usafi, hata huwezi jua inakaaga hivi. By the way, hata naona nikaa tutachezesha clip kwa hii video, si ndio?
Yeah. Lakini pale mi hata nikaangalia pale hata ioshwangi pale.
Manze imekuwa pale Oshago juu hata ukiona wasee wenye walikuwa na prepare fish, jamaa anakaa ni kama hata hajai oga mjamaa.
Ule hizi ndio hizo imejaa hapo. Ule jamaa anatengeneza, si ndio?
Ye mwenyewe ana wasiwasi. Unajua ukiwa msafi na unafanya shughuli yako mahali, unakuwaga na confidence fulani, unasema yenyewe hapa nayo huwa inaoshwa.
Yeah, una confidence, yeah.
Alafu wale jamaa pia ukiangalia nguo zenye wamevaa za kazi ni nguo tu za kawaida, hawana gumboot, jamaa ako na slippers na matope wewe unajua tu place fish inajengwa, inzi zimejaa.
Kwanza hii harufu itokanga hapo.
Alafu ukiangalia zile mkebe zenye walikuwa wanatumia kama kuweka hizo Waste za samaki, hizo scales, hizo matumbo manze, hey, pale hata nashangaga surrounding ya pale watu wanafanya job hapo, si wanaumia na air pollution.
Hizo Yeah. Ni chafu sana. Au kwa hata wenye hata wenye wananunua food hapo hawaonangi hiyo. Eh? Lakini
Manze, dunia imekuwa tofauti sana.
tena mi naweza give thanks to Geoffrey Mosiria tena.
Ajose.
Ametuonyesha vitu yenye watu wanakula huku nje, venye hizi manini hizi vibamadaski hizi nini, venye zikuwa true story zao behind, yeah.
True. But then Joseph anaitwaga Geoffrey Mosiria.
Geoffrey Mosiria.
Big up kwako manzee, bila wewe tungekuwa tunajuaga kuna vitu watu wanafanyaga hapa hivi kwa street zenye bila wewe hatungekuwa tunazijua, si ndio?
Yeah. Yeah.
Manze tunapenda roho kama hiyo na watu kama hao pia tunawataka zaidi na zaidi. Ndio tukuage ukiwa umebuy kitu pale kwa street unajua yenyewe kitu mimi nakula ni hii na hii na ni kitu legit inafaa nikule, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah, so tukirudi kwa topic hapa hivi manze, kwa hii issue ya flamingo, mi naona kitu iko ni life ndio imesongesha wasee pale mali inafika, msee anaenda pale hivo Lake Nakuru ama Lake Naivasha, jamaa anaenda kutafuta flamingo.
Yeah.
Juu unapata maybe sasa unajua hapa hivi kuna shortage ya makuku msee. We mwisho wako kuona kuku kwa street ilikuwa lini?
Yeah. Siku hizi hata hazitembeangi, hazipiga hata mraundi hivi, haziko.
Kuku haziko. Na wewe hebu niambie, wewe umekuwa muuzaji wa nyama ya kuku
Yeah.
na kuku haziko kwa street, unaweza do nini?
Hapo nayo unajua pia inalingana muuzaji pia haizi lala njaa, haizi funga biashara, hakuna ziko.
Yeah, si ndio? Na huwezi funga biza ati juu kuku haziko.
The only option.
Lazima utafute the alternative way msee.
Option ni gani? Enda hapo Nakuru, piga order, zikam, wewe fanya shughuli yako.
Yeah. Na by then nimeona zinauzwa hata flamingo pia saizi zinapungua.
Na zinaenda, na pia zinasonga.
Yeah. Unajua ile nyama ya flamingo ni nyama imetulia, nyama bigi nini nini.
Chapa wewe jamaa.
Wewe ukiingia pale hivyo rada ni safi.
Lakini kulingana hiyo story ya usafi, watu wako na usafi. Hata pia niliangalia kuna story ingine pia Nakuru bana, watu wanauziwa sambusa bana, iko na nyama hapa jo.
Nyama ya paka msee. Sina kuambia ni shortage. Shortage.
Lakini hii hata kama wewe wenyewe tu unajua hauna guilt.
Juu unaona hebu
Kwa huyo msee anauza
okay, we mwenye unauza naye unajua tu in reality wenyewe kenye nauzia wasee naye ni, but unaombaga tu Mungu siwahi julikana.
ni mbaya.
Eh.
Ndio maana unasema ati utamu wa kupanda lori utamu wa kupanda lori ni kudandia lori ni kupanda nyuma.
Utamu wa kupanda lori ni kudandia. Eh, inakuwaga hivyo.
Lakini mimi nasema mimi ndo nikule kuku.
Unajua unaweza
Mimi maze tu mniletee kuku full. Kuja na kichwa yake, mguu yake, ndo nijue nikuwe na evidence.
eh, eh.
Hii ni kuku nakula. Hiyo story ya kuleta kuku kichwa sijui korongai mwili iko
Yeah. Mguu iko Bangu, alafu hizo zingine sijui ziko wapi Kibra.
zingine part zingine hata hujui hata venye ziko. Hiyo story nayo jo, hapo na hapana.
Haidai. Lakini unajua sijui kwa ushaitembeaga kwa street.
Yeah, street night tunatembea, yeah.
Wacha nieke wenye wanaochi vida waelewe kitu. Ushaitembea kwa street, si ndio?
Yeah, yeah.
Utapata kuna msee anauza kichwa kuku. Ukienda huku utapata kuna mjamaa yeye ana deal tu na mamguu zinaitwa gaurenge.
Yeah, yeah.
Kuna mjamaa pale hivyo mama, ukienda utapata yeye anauza mabawa tu. Alafu kuna mwingine anauza steki. Sasa hebu imagine kuku zinachinjwa ngapi in a day hapa Kenya tu, acha hizo nchi zingine. Kenya kuku ngapi zinachinjwa?
Tukiangalia averagely ni mingi sana, hatuwezi yeah, mingi.
Mingi, si ndio? Alafu kuku inachukua how long kumachua ndio ikuwe msee anaweza ichinja ikulwe?
Kumachua probably around tuseme tu 6 months hivi. 6 months, yeah.
6 months, ndio? Na ujue zinachinjwa daily, so huwezi niambia ati tunaweza ngoja mpaka 6 months ndio tena tukule kuku.
Yeah, yeah, hiyo ni ukweli.
So we jua kuna kuwaga na shortage.
Yeah.
Sa kuna kuwaga na shortage, na kukikuwa na shortage huwezi niambia ati utafunga biashara ati juu sasa wacha tungoje mpaka 6 months kuku zimachua ndo tukule.
Yeah.
Sawa, lazima kukuwe na alternative way design. Wasi wanafika pale Lake Nakuru na Naivasha huko na wana hunt hizo ma nini ma zinaitwaje hizo flamingo, naona kama wanauzia watu kwa street, unaona.
Flamingo, hizo maflamingo. Yeah, yeah.
Hata juzi nimeona kuna mafish zimededi Lake Victoria, si umeona?
Ile naye niliona hiyo pia. Ile naye things ni sijui ma chemicals.
I think kuna kampuni ili chemical zao zili Lake pale Lake Victoria na zikaua fish mingi sana. So unapata kuna wasee wenye wako na uzembe tu, walikuwa wanaenda wanachukua hizo fish, wanaenda wanaziprepare fiti na zinaingia soko. Unaona?
Na hiyo ndo pia I think hiyo pia ndo inachangia watu usikizo na kuungana na magonjwa zingine uelewi hata.
Unaona?
Magonjwa ziko weird. Unapata mwingine wa magonjeka.
Magonjwa ni strange strange, hata unashindwa ukienda OC doki anakusaidiaje.
Strange, hata unashindwa ni gani hizi.
Unaona?
Ulikula nini? Yeah.
Mambo imekuwa mingi hapa kwa street.
Yeah.
Unajua hapa hivi nje ndo upate binadamu anakula kitu. Hata ndo upatage staple food ya Kenya ni ugali, si ndio?
Ugali.
Ndo upate watu wanakula ugali hapa Kenya. Hiyo ilikuwa tested. Sawa, ilikuwa tested na ikasemekana iko safe kwa binadamu kukula.
Yeah.
Samaki iko safe kwa binadamu
Kukula.
Anything yenye tunakula hapa kwa dunia lazima ilikuwa tested. Flamingo haijakuwa tested.
Yeah.
Unaona?
Lakini
Alafu pia kitu pia inatu hapa nje, unajua watu wanapenda vitu cheap.
ya pia hiyo inachangia Wakenya nani tuseme tu kweli, Wakenya nao wanapenda vitu cheap. So unajua huwezi chukua pia Kenya mostly watu wengi ni mahasla, unajua tuseme tu kweli, Kenya wetu watu wengi ni mahasla.
Watu wanapenda vitu cheap bana.
So wewe uone huyu na huyu wanauza kuku 500, huyu anauza karibu tuseme so hapo. So unajua quality na quantity tofauti.
Ni tofauti.
So unajua wewe utaenda hapa juu ni cheap.
Utachase quantity juu ya ile pesa yako less, uende kitu less ndio ubaki na zingine.
Yeah. Yeah. Sasa hiyo ndio pia I think inachangia watu wanaumia, wanafanya hizo vitu kaa hizo.
Kweli. Lakini unajua wewe kama unajua unauza nyama mbaya, ambia tu watu bana. Ikwagi fiti ka unapiga watu, unapiga mtu kiboko. Ati wewe unadanganya watu unauza nyama kitu fulani, ama tuseme nyama ya ng'ombe, na kumbe unauzia watu nyama ya punda. Unaona?
Like, yeah.
Inakuwa mbaya sana manzee. Unajua ukipatikana unafaa kuwa unachukuliwa juu juu mbaya sana.
Hiyo hata kwanza unafaa ufungwe hiyo. Tolee fine nyingine kubwa sana.
Kuna time nishaona wasee walipatikanaga na nyama mingi sana ya punda.
Kwa sana sana hii size za Narok, Turkana hii hivi.
Hizo area zenye punda zikuwa mingi.
Punda nini hizo mangamia. Like by the way kukula ngamia na ngamia inakuanga naishi kweli?
Ngamia ina issue juu tukianza show nimekuambia hata ukienda pale Jamia, inaitwaga Jamia Mosque. Jamia Mosque hiyo hapo Tao kuna kuwaga na base fulani wanauzaga nyama ya nini ya ngamia, na hata imehangiwa hivi unaona mpaka wameandika hapo nje wanauza nyama ya ngamia.
Yeah.
Unajua ukikuja na nyama ya kitu fulani, uenda pale hivyo laboratory ikuwe tested, ikuwe ni yenyewe binadamu anaweza kula, alafu kama nayo uzia watu utakosa watu wa kununua, si ndio?
Notice watu, wape watu, yeah. Yeah. Lakini kwenye wanatu watch, mimi naweza waambia mjue ni nini mnakula walai. To avoid hizi sijui tunasikia ugonjwa, mtu ako na ugonjwa zingine fani fani. Mtu unajua watu wengine hata unaweza enda ukufe. Juu hizi kama ile ya situation ya ile ya samaki. Zile ni chemical ndio imeua samaki. Wewe hujui ni chemical gani?
True.
Wewe utaenda udishi, hujui samaki zinafanana, utajua ni hii ndio ilitoka huko ama hii.
Kweli, yeah.
Sasa utabai hapo kule. Uenda hapo umekufa ama wewe ni mgonjwa.
Ama mpatona.
So mimi nazambia watu lazima mjue into details, jua kenye unakula.
True.
Yeah.
Yeah man, kwenye umewatch video manze, kitu obvious, fanyaga kitu right at the same time at the right place.
Yeah.
Unaona? Fanya kitu inatakikana at the right time at the right place. Alafu hapo kwa street manze watu wakue rada. Juu hapa hivi nje unajua kila mtu ana chase do. Kila mtu ako after money, unaona?
People are after money.
So jamaa anaweza amua tu kufanya anything apate do.
Mukuchu.
Mimi nilionaga kuna jamaa anatembea huku hivi kando ya hizi river hizi Nairobi River, jamaa anachuna mboga akiweka kwa gunia.
Yeah.
Sasa unajua sisi tulikuwa tunafikiria jamaa anachuna mboga za kupelekea hata mbuzi ama ng'ombe, sawa.
Yeah.
Kumbe jamaa anaingia soko msee.
Unampata hapo kocha anauza very na zinaenda mbaya sana.
Ai, si ndio zinaenda? Unaona? So hapo hivi kwa street manze unakuwa keen na kitu una dish.
Yeah.
Si ndio? Juu jamaa anaweza mess na wewe manze. Unajua kitu unaingia kwa mwili yako unafai kuona unakuwa nao keen juu after all ukishaikula ikishaingia kwa tumbo ianze kuletea ugonjwa zingine.
Yeah. Na kitu muhimu sana siku zote maisha yako.
Ni utakuwa
Your health it's very important.
Kweli. Yeah man, so kwenye watch video mpaka hapa hivi manze tuna give it thanks. Alafu kumbuka kuna namba fulani inakuwaga hapo kwa screen hapo chini. Manze inakuwaga namba ya support. Ukiwa hapo hivyo fiti manze unaweza sukuma show.
Yeah, to support. Yeah.
Alafu tunakumbuka kusubscribe, kushare na bado comment section inakuwaga kitu ya maana juu nimeona wa ma comment section manze watu wabongi.
Yeah, Watu wamenyamaza lakini mbonge hapo comments zenyu muhimu sana.
Yeah.
Na tuwa pinches bado tuna big up.
Yeah man, mali yako. Najua amekuwa busy lakini very soon.
atakuwa na sisi
Yeah, man. True that.
Until next time.
Jah bless.